Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yo, inakuwaje watu wangu wa nguvu? Bwana, mimi naitwa Martin Tesh na hii ni your number one entertainment chamber in East and Central Africa. Ise, kama unavyojua Rick Media Tanzania pamoja na ATV Tanzania wadau. Lakini pia kama unavyoona leo tumefika hapa Kenya kufanya gumzo na msanii wa comedy, the president of comedy in Africa ise, na hivi karibuni anakwenda duniani. Lakini pia bila kusahau tuwashukuru sana watu ambao wamefanikisha sisi kufika hapa. Hawa ni Tecno Mobile TZ, ni watu ambao wametupea nguvu za kutosha kufika Kenya na mpaka hata kumpata Eric ni nguvu zote za Tecno Mobile TZ. Bila kuwasahau Lifeline Technology ni wauzaji wa laptop na kompyuta zote original Dar es Salaam Tanzania. Lakini kama kawaida wadau, mmeomba sana tuongee na mwanangu sana ERIC OMONDI, the president of comedy in Africa. Vipi bro?
Ah, fiti bro, vipi lakini?
Fresh?
Ah, nashukuru.
I say unatesa yani.
Inabidi usipotesa utateseka.
Ah, unasumbua mji. Anasema usipotesa unateseka. Kwa nini unatumia hiyo kauli sana?
Manake sisi tuliletwa hapa duniani kutesa bro. Tulipewa talanta ya kutumia kutesa.
Nice, nice. Naelewa, hatari fire. E bwana Eric, umekuwa ukija Tanzania mara kwa mara. Unachukuliaje safari zako za Tanzania au ukiwa Tanzania unajisigije wewe?
Tanzania najihisi niko nyumbani, manake kwa kweli pale that is it used to be my second home but now it's my home.
Wow.
Literally sasa kule ni nyumbani. Nikiwa pale najisikia nipo nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Nice, nice, nice. Mapokezi yako kule Tanzania, watu wanavyokupokea, mashabiki, watu wanahabari na watu kama hao, unahisi unastahili mapokezi makubwa kama hayo au unahisi ni kidogo wanastahili waongeze? Unahisije?
Mimi nashukuru kwa yale mapokezi napata, ila naomba yaongezwe kidogo.
Nice. Anasema muongeze, ila nashukuru sana.
Yes.
Bwana bro, this time ulikuja na project yako Wilaya ya Temeke. Na nani kwanza alikupa hii idea ama ilitokana na nini kwanza?
Hii idea nilipigwa na meya wa Temeke pamoja na DC wa Temeke, wakaniambia kwamba wanataka ambassador wa kuhamasisha watoto maneno ya vipaji, ushaelewa. Na pia kuongelesha vitu za madawa ya kulevya, hatari zake, pia elimu, vitu kama hizo. Mimi nikasema itakuwa ni a very big honor kwangu kufanya kitu kama hiyo. So nikamwambia hata nilikuwa napanga kufanya kashow hapa ya stadium. So imeingiana ni kama we are in the spirit, unaelewa?
Ah, nice, nice, nice. Umekuwa balozi sasa wa Temeke. How proud are you? Au unajisije wewe kwanza?
Najihisi vizuri maanake nikiwa mchanga nilikuwa na kabla nijue Bongo nilikuwa najua Temeke kwa sababu ya TMK wanaume.
Ah.
Pale nikiwa shule ya msingi wakifanya hizo vitu za hizo za hivi.
Ah.
So TMK nime grow niki look up to akina Chege, akina nani? Kuna Chege, kuna huyu ndugu yangu nimekuwa naye juzi. Anaitwa nani? Juma Nature.
Juma Nature.
So mimi kuwa balozi wa Temeke nimejua kumbe ndoto
Zinaweza zikakua.
zinaweza zikatimizwa.
Ah, nice one. Hapa Kenya umeshawahi kupata nafasi kama hiyo labda?
Mimi ni balozi wa ma products tu.
Aha.
Mimi ni ambassador wa ma products tu.
Ah.
Lakini kuna wakati nilikuwa ambassador wa wildlife, wa rhino. Kuna ile time yenye ma rhino inaitwaje kwa Kiswahili? Sio ndovu.
Nyati.
Rhino, sio nyati, ni buffalo.
Ah.
Kifaru, kifaru.
Kifaru.
Nilikuwa ambassador wa kifaru maana kuna wakati walikuwa wanaisha, walikuwa endangered. So Kenya nishakuwa tu ambassador wa kifaru.
Hatari, hatari, hatari. Watu walikuwa wanajiuliza Tanzania lakini pia East Africa yote kwa ujumla. What's so special about Eric mpaka anapewa ubalozi mkubwa kama huo, nchi ambayo mwanzo hajazaliwa huko ni Mkenya. Japokuwa okay, sote ni wana Afrika Mashariki, lakini kupata ubalozi mkubwa kiasi hicho nchi jirani ni kitu kikubwa sana.
East Africa. Yes.
What's so special about you?
Because mimi najituma, nimevuka mpaka, nimekuwa Mtanzania, mimi nashinda Tanzania, nafanya mashow zangu Tanzania vile nafanya Kenya. Sasa nimefanya Kenya na Tanzania ikawa ni kama nchi moja. As in nikiwa Tanzania zile show nafanya ni the same na zile nafanya Kenya.
Yeah.
Alafu mara kwa mara niko Tanzania. So I think pia hiyo kujituma inasaidia.
Ah, nice, nice. Moja ya kazi zako ambazo zilifanya ufuatiliwe sana hivi karibuni ni WIFE MATERIAL.
Yes.
Wengi sana wakisema kwamba Eric anaharibu maadili ya Kiafrika, wengine wakipongeza.
Yes.
Hii wewe ilikupa picha gani wewe kama msanii na president wa Comedy Africa yote?
Maadili ya Kiafrika ni mtu akitaka mke anatafuta, sivyo? Hata alikuwa anatafutiwa, na mimi nilikuwa natafuta mke na ila ni wa East Africa ndio alikuwa anamchagua, ushaelewa? So I think hata kitambo ndio mtu apate mke ni community, ni village walikuwa wanasema, huyu mke umepata, ama alikuwa anapewa saa zingine anatafutiwa.
Yeah. True.
So idea ya wife material ni ile tu, nimeleta warembo pamoja, alafu community which is East Africa wananichagulia mmoja, wanasema huyu ndo anakufaa.
Yes. Hatari, hatari, hatari. Aliko nasema maadili ya Afrika, ukitaka mke unatafuta, unatafutiwa kwanza.
Unatafutiwa.
Hapo zamani. Hatari. Ilitoka taarifa kwa bodi ya filamu Kenya KFCB ya wewe kusimamisha Wife Material. Ni kama uhalisia ulikuwa umezidi sana maudhi ambayo sio mazuri kulingana na bodi ya KFCB.
Yes.
Ilikuwaje au wewe kwa nini unahisi kama wanakufanyia hivyo wale watu wa KFCB? Unahisi ni wewe umekosea au unahisi wao ndio wanakosea kufanya kitu kama hicho?
Kwa ile mara ya kwanza tulielewana, manake walisema kulikuwa na some scenes zile zilikuwa ziko obscene, na tukakubaliana, tukakutana, nikaomba msamaha na show ikaendelea.
Yeah.
So hiyo mara ya kwanza walikuwa tulikosana, tukasikizana, tukaongeleshana, alafu tukakubaliana. Ushaelewa? Hiyo mara ya kwanza. Nakumbuka hata tukakutana, tukaombeana msamaha, alafu show ikaendelea.
Yeah.
Kwa bahati mbaya tena ikasimama. Ni kwa sababu zingine, sio KFCB.
Okay, nice. Utaratibu ukoje hapa Kenya kufanya show, reality show kama ile, kwa sababu ni reality show ambayo ni exclusive kabisa, lakini pia ni amazing sana. Yaani swala la vibali nini, kukubaliwa, licensing na vitu kama hivyo. Utaratibu ukoje au ilikuwaje au wewe hukufuata?
Waliniambia kuna kibali nilikuwa nafaa nichukue ambayo nilichukua. Sasa sikuwa najua, lakini bado haiko clear. Maana ile show sio ya TV. Ile show ni ya online. Na online huwezi kui control.
Yeah, true.
Haifai kuwa na kibali. Ushaelewa? Ile online nikipost kitu inaonekana duniani nzima, si Kenya peke yake.
True.
Ila TV iko within the borders and the laws of Kenya.
Yes.
But nikiweka kitu kwa YouTube ama Instagram, mtu wa Amerika ataiona.
Ataona.
Sasa bado hatuko sure ni kama nachukua kibali nachukua wapi? Nachukua ya dunia ama ya wapi? Ushaelewa?
Noma, noma, noma. Watu mashabiki lakini pia watu kibao kwanza walisema kwamba moja ya sababu ambazo zilifanya show ikatizwe ni mshiriki mmoja ambaye ni GIGY Money. Kuna ukweli upi katika hilo swala kwamba Gigi ndio alifanya show isiendelee?
Ama kwa nini kila mtu anamshuku Gigi? Sijaelewa. Kila mtu anamshuku yule Gigi. Mimi nilisema kuna contestant mmoja ambaye alifanya show isimamishwe. Kila mtu anasema ni Gigi. GIGY Money.
Kwa hiyo yeye sio chanzo. Yeye sio chanzo.
Chanzo ni mmoja wao.
Nani? Au Gigi?
Kila mtu au Gigi. Mmoja wao ndiye alifanya na alikuwa chanzo ya show kusimamishwa.
Yeah.
Mmoja wao la wasichana.
Lakini hutaki kusema.
Manake mnajua ni nani?
No! Eric amesema nyinyi mnajua. Kwa hiyo huyo ambaye mnajua ndo yeye.
Ndio huyo. Ndio huyo, nyinyi mnamuelewa.
Okay. Haya, sisi tushajua ni nani. Zile drama ambazo zinakuwa zinaendelea, mara huyu anagombana na yule, mara kuna wamekwama, huwa mnapagawa sijui nini nini. Ni vitu ambavyo mnakuwa mmepanga au vinatokeaga tu.
Hamna. Inatokanga tu pale mnaamka asubuhi, watu wanaishi maisha, lakini kila wakati unaweka watu wengi kwa room moja, especially wakina dada. Hiyo ni kitu changamoto, lazima utakuwa na expect itakuwa.
True, true, true.
So zile vitu zinafanyika. Zinafanyika hata katika maisha ya. So pale tukiishi pale wiki moja, wiki mbili, watu wanakuwa na tofauti. Saa zingine kunakuwa na hizo machangamoto.
Yeah. Nice, nice. Eric amekataa kusema nani alifanya show isiendelee. Lakini sisi kama wana Afrika Mashariki tumesikia kwamba Gigi mwenyewe alishawahi kusema kwamba wewe ulikuwa una rekodi video, private video, bila wao kujua, ili waone, alafu unaachia ili waonekane wao wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Yaani una rekodi kama hata hawajui alafu unaziachia. Gigi alisema hivyo.
Alisema hivyo.
Unahisi ni kweli au alidanganya? Alituongopea?
Inaweza kuwa ni kweli, manake pia pale kila kitu inakuwa recorded. Everything from tukiamka tu hivi, cameras are rolling.
Yeah.
Mpaka twende watu waende kulala. So ile ni kila kitu is recorded na watu wanajua.
True, true. Yes.
Iwe ni Time ya kukula, iwe ni time ya kila kitu ilikuwa inarekodiwa na watu wanajua.
Mm. Mm. Inarekodiwa.
So hakuna kitu inarekodiwa kwa siri.
Ah, kwa hiyo haikuwa inafanyika ili eti uonekane wao ni wakorofi.
Si ati kuna kamera imefichwa, amna.
Hapana.
Kamera zote zipo kama hii hapa.
Ah.
So kama hii kamera, hata ukiangalia hizo video zote Gigi yupo, ninamwanga kamera ipo.
Ehe.
So sio za siri siri.
Noma, noma, noma. Eric amesema kwamba hakuna video za siri, kila kitu kilikuwa kinarekodiwa na kila mtu anaona. Sawa, mbali na hayo kabisa, Watanzania, Wakenya labda wanajua nini chanzo tatizo lako wewe na Ezekiel Mutua, lakini Watanzania na wana East Africa wengine wanaweza kosa kujua chanzo za ugomvi wako wewe na Ezekiel. Vipi, kwa umbali tu, kwa umbali kidogo tu waelezee Watanzania na wana East Africa chanzo za ugomvi wako wewe na Ezekiel ambaye ni mtu mkubwa sana hapa Kenya, labda mimi nikiona.
So ni kutofautiana tu, tuko na utofauti wa mafikirio. Mimi nafikiria kwa sasa tuko katika dunia imeendelea, dunia yote nzima imekuwa kama nchi moja kwa sababu ya digital na internet. So kwa sasa kitambo wacheshi wa Kenya walikuwa wanashindana na Wakenya wenzao. But kwa sasa unapata Eric anashindana na mcheshi Idris, anashindana mpaka na Kevin Hart.
Yeah.
Manake the world has become a global.
True, true. Yeah.
So tunatofautiana kwa mawazo.
Mm.
Mimi mawazo yangu ni kwa sasa kuna maadili zingine ambazo zimepitwa na wakati. Ushaelewa? Na mimi nafikiria kwamba Ezekiel ni mzee sana na mimi ni kijana sana.
Mm. True, yeah.
Sasa zile tofauti lazima zikue. Maanake mimi naona kwa sasa hii ndio mwelekeo.
Yeah, true.
Lakini yeye anataka tubaki kule kule tulikuwa, tusibanduke, tusiondoke pale.
Uko nyuma. Ehe. Ehe.
Na hiyo itakuwa ni ngumu kidogo sana.
Haiwezekani. Haiwezekani. Hatari, hatari, hatari. Mlishawahi kufanya kazi pamoja na Ezekiel hata mara moja labda?
Tumejaribu inashindikana.
Noma, noma, noma. Bro, kando na hizo scandal na vitu kama hivyo. Juzi tulimsikia msanii fulani hapa akisema kwamba kuna msanii mwenzake ambaye ameachia album lakini nyimbo zote zinafanana ni kama kwaya. Hivi wewe unaweza ukasema nini kuhusu kitu kama hicho? Kuna msanii alisikika akisema kwamba msanii mwenzake ameachia album ila nyimbo zote zinafanana, inaonekana kama kwaya vile.
Msanii huyu.
Mimi sijui, watu wamesema. Wewe hujasikia?
Mimi nakuanga na habari sana. Ila hiyo imenipita.
Hiyo hujasikia?
Hiyo sijasikia.
Ah, ise basi inabidi ufuatilie. Anyway, Bahati ni msanii ambaye anajituma sana, anafanya kazi kwa bidii sana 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 sana. Lakini watu wanamtroll sana, watu wanakuwa wanamtusi, yani wanamuona kama ambaye, yani wanamwambia, maana tumeona comment anasema Bahati hajui kuimba, Bahati ana date mtu mzee kumliko. Hivi wewe, kitu kimoja ambacho kuambia watu ambao wana hate on Bahati for no reason, unaweza kuambia nini?
Mimi naweza kuambia Bahati, mti wa matunda ndio inapigwa mawe.
True.
Manake ukiona watu wanakurushia mawe inamaanisha kuna kitu unayo.
Yeah.
Ukiona mti haina maembe ama haina machungwa ama haina matunda, hakuna haja ya kuirushia mawe. Manake lazima urushe ile mawe ndio upate ule matunda. Bahati ni mtu anajituma sana, msanii mkubwa sana.
Yeah.
Ndio msanii saizi namkubali kabisa. Manake anajisukuma, leo yuko Tanzania, mara ameenda sijui wapi. So hiyo kujituma kwake mimi namkubali sana. Na pia I expect watu wampige mawe.
True.
Manake unapofanya vyema sio kila mtu anafurahia. Na hiyo ni kawaida ya maisha.
True.
So inafaa furahi sana.
Wow.
Inafaa furahi sana.
Ah, nice, nice. Ushawahi kupitia hali kama hiyo watu wanakutroll muda wote?
Kila wakati. Hii ndio maisha yangu mimi, nimezoea. Hata wasipo ni troll naanza kushtuka, naanza kuogopa. Nasema, wiki nzima imepita sijatroliwa.
Ah, noma.
Sipo sawa. So inafaa ikuwe hivyo. Inafaa ikuwe hivyo.
Noma sana. Aya bro, tumeona nani anaitwa nani? Diamond alinunua gari juzi, gari la bei ghali sana.
Yes. Yes, Rolls Royce.
Rolls Royce, gari ambayo ilikuwa ni gari ya ndoto yake, lakini ameifanikisha. Lakini pia tumeona Wakenya na Watanzania wengine wanasema gari sio mpya, si nini, baadhi ya maneno mengi. Mwanzo walisema walinunua Cadillac, wasema sio mpya pia. Hivi unahisi ni kwa nini watu wanakuwa na hate on Diamond hivyo Tanzania na Kenya pia muda mwingine?
Unajua Rolls Royce sio lazima iwe mpya. Ile gari, swali ni ile ni Rolls Royce?
Yeah.
Jibu ikiwa ni ndio, iwe mzee iwe mpya, it doesn't matter.
Bado
It's the first Rolls Royce ever in the country of Tanzania. Haijai tokea, mtu hajai nunua. Diamond ndio wa kwanza kununua Rolls Royce, ameandikisha historia. Ile gari iwe mpya iwe mzee, Hela ndefu.
Hatari.
Hela ndefu. Haihitajiki kuwa mpya.
Hatari.
Sasa wao waende wanunue mpya ama mzee. Ushaelewa?
Nakuelewa sana mzee baba. Bwana Rais wa Comedy Africa amesema kwamba cha msingi ni Rolls Royce na ndoo ya kwanza Afrika Mashariki.
Diamond hapo sawa. Yes. Ndio, yes.
Basi na ndo basi.
Ndio basi.
Hatari fire. Kwa sababu ya muda tukimalizia bro. Kuna unafanyaga sana nani kina Wasafi akiachia nyimbo ndo wewe sasa unaenda unazifanyaga, lakini ufanyagi za wenzao kina Kiba, kina Hamu na wasanii wa Kenya baadaye. Kwa nini Diamond tu na Wasafi?
Sana sana mimi nafanya zile ngoma ambazo
Zimefanya vizuri.
imefanya vizuri, watu wamezipenda, na utapata kwamba kila saa Diamond mwenyewe akitoa ngoma anaisukuma, na hiyo ngoma inakuwa ni watu wanaimba kila kona.
Yeah. Yeah.
So kama mcheshi lazima uchague ile wimbo ambao hata ukigeuza ufanyie utani watu watarelate nayo virahisi.
Yeah. Yeah.
Juzi Harmonize ametoa Ati Today, nimefanya mautani, makomedi, ni ngoma kubwa. So Diamond amekuwa na hiyo tabia ya kuachilia vitu moto, na kwangu inafanya kazi kama mcheshi, it works for me.
True. Wow.
Ila mtu yote Alikiba alitoa ngoma inaitwa Aje, nilifanya two versions. Two versions, ushaelewa?
Aha. Wow. Mi naomba nikutajie majina ya watu watano. Nikitaja jina la mtu unasema kitu kumuhusu. Umenielewa? Eti ERIC OMONDI.
President
Hatari fire. Khaligraph Jones.
mpumbavu sana, utampiga ngumi. Inafaa kuwa mmoja.
Asema tu wasikie.
Khaligraph, tangu nimpige amekuwa ametulia. So tumekuwa mandugu sasa. Kwa sasa wanasema wanaume wawili wakikosa kuheshimiana, unawaacha
Noma noma. Wanapigana mangumi, wanaheshimiana.
wanapanguzana, wanaheshimiana. Kwa sasa ni mandugu. Hata juzi amenisupport sana maneno ya hii ya Ezekiel.
Yeah.
Amekuja akatoa clip akasema si sawa, si sawa wasanii kuitwa waomba omba.
Yeah.
So ni ndugu yangu na ni rafiki yangu.
Nice. Mwanzo kabla tujaendelea, unahisije mtu akisema wewe eti ukipita unasikia Eric ana hela, anadanganya tu, ana fake sana. Hivi wewe unajisigije mtu akisema kitu kama hicho?
Mimi watu waseme chochote, so long as wamesema Eric, akisema tu ERIC OMONDI, hiyo jina chochote watasema after hiyo, iwe ni nzuri ama mbaya, nafurahia.
Ehe. Jina tu.
So long as hiyo Eric.
Basi tosha. Ehe.
Eric ni mzuri, Eric ni Eric, chochote atasema, so long as Eric limetajwa.
Ah, noma. Ehe. Jina limetajwa. Hatari fire, hatari fire. Bro, Shakila tulikuwa tunaendelea na majina matano ya watu. Shakila.
Shakila, come baby. Mke huyu ni mke wangu.
Ah, jamani. Mkeo.
Mke wangu.
Hatari.
My first love.
Mtoto labda.
Where's the baby? Kiswahili shida kidogo.
Kidogo shida.
Kiswahili kidogo shida.
Kwa hiyo tusubirie ndoa labda.
So utamuuliza mimi nitamtranslatea.
Okay, tunasubiria ndoa labda au mipango ikoje?
Yes.
Soon.
Yes, soon, soon.
Ah, hatari, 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 hatari fire.
Yes, soon.
No, bana, East Africa Eric amesema kwamba yeye na Shakila ndoa hivi karibuni. So mimi ni yeye. Noma sana bro. Aya, tukimaliza sasa maswali ya mwisho, yes au no, tukimaliza kwa sababu ya muda.
Alafu nimwache Shakila hapa uendelee naye.
Mara moja tufanye naye mara moja eti.
Yes.
Aya, tukimaliza kwa sababu ya muda. Eti wewe unaoga mara moja kwa siku?
Kwa saa zingine
Mimi nasema useme yes au no, sitaji ueleze.
kwa sasa ni kwa wiki. Manake bro, si, ni kubaya. Ni baridi ni mbaya.
Ni noma. Lakini si una mke?
Na, babe.
Yes.
Una utani wewe bwana. Noma noma. Eti una pesa sana.
Pesa ninazo. Na tena ni zile za jasho.
Umehustle mwenyewe mwenyewe.
Za jasho mwanangu, za jasho.
Ah.
Nimetafuta pesa, yani asubuhi, mchana, usiku, silali, napumzika kidogo tu, ila ni kutafuta hela. So ile hela ni baraka za Mungu, manake hatujaibia mtu, tumetumia talanta tu na vipaji kuzitafuta.
Ah. Nice, nice, nice. Sasa ili la mwisho la mwisho kabisa kabisa kabisa. Hapa saa hivi kutokea, yani wewe umefika sehemu lakini una sehemu ya kulala. Alafu kuna chumba kimoja kimebaki. Kimoja kalala GIGY Money, kingine kalala Nadia yule wa Uganda. Hivi wewe unalala na nani? Yaani ikitokea imebaki ndio hivyo sasa.
Nitaenda kwa Shakila.
Shakila hayupo kwenye picture. Yupo Gigi na Nadia. Wewe unalala na nani? Yaani ni kulala tu. Kwani si kulala?
Nikola. Sasa Kuna Gigi pale kwa ile nyumba, kuna Nadia pale kwa ile nyumba.
Ehe. Ehe.
So kuna Tanzania pale, kuna Uganda pale. Swali la kizushi.
Hivi wewe unalala na nani?
Nataka kunikosanisha na watu wangu.
Shakila hamna bro, Shakila hayuko, hayupo eh.
Hayupo.
Mimi nipo.
Wewe ulishaendaga na mtu mwingine zamani. Mimi nataka unijibu hilo swali. Utafanyaje?
Pale kuna Gigi pale amelala, kuna pale Nadia.
Kuna Nadia hapo. Watoto wazuri.
Unafikiria?
Ni saa ngapi sasa hivi?
Asi usiku mida saa 3 saa 4 hapo.
Saa 3 mapema. So nitalala kule kwa Nadia. Manake nini? Waganda wanajua kumkandaza na kumtunza mtu na kumpikia.
Aha.
Lala kwa Nadia kuanzia saa 3 hadi saa 6 usiku.
Kwa hiyo bro umepitia yani East
Alafu nitoke huko ni saa 6 usiku hadi asubuhi kwa Gigi.
urudi kwa mkeo Shakila. Oh, kwa mkeo nani Gigi sasa upumzike.
Yes.
Hatari, hatari. Kwa hiyo bro umepitia East Africa yote, yani una wake sehemu zote Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi au ni Kenya peke yake Shakila basi?
Kenya peke yake.
Shakila peke yake.
Peke yake.
Shukrani sana. Interview ya kizazi sana. Aise huyo hapo ni ERIC OMONDI. Aise ametupa interview moja ya kizazi sana akiwa na mke wake Shakila.